Ndoa ni mpango wa Mungu toka enzi zile, na Adamu nao alipowekwa bustanini, waitunze, wailinde, waitunze, wailinde.
Mungu alipoumba Adamu, aliona si vema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Mungu alipoumba Adamu, aliona si vema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa sura na tabia, wa kufanana naye kwa sura na tabia.
Leo twawashuhudia hawa ndugu wawili walioungana katika ndoa hii takatifu. Nasi leo twawashuhudia hawa ndugu wawili walioungana katika ndoa hii takatifu. Tuwaombee
Waishi salama,
waishi salama,
tuwaombee waishi salama.
Waishi salama. Ninyi mlioungana leo, neno moja twawaombeni. Ninyi mlioungana leo, neno moja twawaombeni. Pendaneni, pendaneni.
Maana katika upendo ndiyo kuna kila kitu cha kutunza familia. Maana katika upendo ndiyo kuna kila kitu cha kutunza familia. Mkipendana ninyi wanandoa, familia zenu zitaishi kwa amani. Mkipendana ninyi wanandoa, familia zenu zitaishi kwa raha.
Ninyi mlioungana leo, neno moja twawaombeni. Ninyi mlioungana leo, neno moja twawaombeni. Pendaneni, pendaneni.
Maana katika upendo ndio kuna kila kitu cha kutunza familia. Maana katika upendo ndio kuna kila kitu cha kutunza familia. Mkipendana ninyi wanandoa, familia zenu zitaishi kwa amani. Mkipendana ninyi wanandoa, familia zenu zitaishi kwa raha.
Pendaneni nyinyi wanandoa, mkikoseana kumbukeni kusameheana.
Mkikoseana, pendaneni,
Pendaneni nyinyi wanandoa, mkikoseana kumbukeni
mkikoseana,
Ni Mungu tu atamaliza matatizo yenu yote, kwani yeye ndo mweza wa mambo yote.